Toa machungu, toa moyoni, toa moyoni,
Bwana analia nini huyu jamaa? Huyu kitu kilichompata huyu ndugu yetu kwanza alizimia, lakini tumemwagia maji mpaka amezinduka.
pepo toka.
Sisi ni waungwana, si mpira tunaujua, sisi ni mashabiki ambao tunaelewa mambo ya mpira.
Unajua alizimia, kazimia mara 7. Umeona? Kazimia mara 7.
Tumembeba, sisi ndio tumempa huduma, sisi sio madokta. Tumemwagia maji amezinduka. Kwa ndugu yangu, pole.
Umeona? Yeye kama mwandishi wa habari, kama mwandishi wa habari.
Yaani wewe mwombe.
Toka pepo la magoli 5.
Labda kama ana neno la kuongea kidogo, ongea.
Acha nimepanda. Bwana una neno kuongea?
Ongea kidogo, ongea kidogo.
Ongea kidogo.
Ongea kidogo basi.
Mwacha ongee. Ongea kidogo.
Bwana ongea kidogo basi. Ongea kidogo.
Ongea kidogo.
Mimi nakutazama.
Ongea kidogo.
Sema neno, sema neno, sema neno, sema neno.
Ongea kidogo. Ongea.
Sema neno mzee. Ongea kidogo. Sema neno mzee.
Ongea kidogo. Ongea kidogo. Pole, pole pole mwanangu.
Pole. Ongea neno mzee.
Bado hujasema.
Mpira unauma.
Sijaanza kutoa zile panchi zangu zile, sasa narudisha kanyimbo. Ewe njiwa, ewe njiwa, rejesha sasa sio peleka hii, tunarejesha.
Peleka salamu, rejesha salamu. Ah, okay.
Unakumbuka watoto wa muda alitupigaga makelele, tufungaga chuma tano zile. Sasa hii njiwa rejesha salamu, yaani njiwa sasa nabiduka, anarudi upande wa pili, anawarejeshea salamu kwamba zile hansa hizo hapo tumewarudishia. Na mimi nataka nishangae pira lile la papatu papatu lile, watoto ambao wanapila papatu papatu waje shindane na pira Argentina, pira Winome la Yanga. Sasa tumewarejeshea CAF kwamba wakufanya umbambamba kuichagua Yanga kwenda kugombea tuzo za CAF. Yaani tumewarejeshea salamu CAF hawajafanya umbambamba kwa kuwachagua kina Fiston Kalala Mayele kugombea tuzo za CAF. Tumewarejeshea CAF hawakufanya umbambamba kumchagua DDR Protector kwenda kugombea tuzo za CAF. Sasa hivi mtoto wa Mudi, hebu angalia kwanza level range nilizokuwa nazo mimi za kimataifa najadiliwa na Putin kule, alafu uje unibabaisha na mimi mlala nje bila mbao bila sasa mimi na pila Argentina pila Winome, aje niambie yeye na pila lake lile ambao hata kwenye mechi za kimataifa anaishia robo finali. Sasa hivi sasa mbili tena, sasa yule anaitwa mwaka robo. Sasa hivi kwenye michuano ya kimataifa anaingia kwa kanuni, na wakati mimi namdufua mtu unaingia dhahiri mzima mzima, aje anibabaishe na yule Robert yule ndio mwenye jina jepesi kama mgogo yule alisema kwamba anakwambia hiyo lo yenyewe yule anaitwa Robert ana
Robertinho bana.
Robati
jina jepesi kama mgogo alisema kwamba yeye kwa nani Pila Gamondi anasema mbabaishi. Gamondi alimwambia utakuja kuingia kwenye mfumo wewe. Bwana kweli bwana. Ameingia kwenye 18 zangu, kaingia mtungu wa vigwengo, kwanza kumgongo tarehe 5 na goli 5. Huyu tumempiga kipigo cha paka mwizi. Sasa tuambie kama anahitaji tena turejeane kesho asubuhi. Hey, maana hapa wenyewe yule refari yule kamaliza mpira dakika 80, dakika 90 hajaisha. Yaani ndio maana zingesha ile dakika 90 ningemnamba 10 ndani huko. Alafu nicho kibaini. Mimi kwa nashangaa. Eti mchezaji huyo huyo, mgeni mwaliko huyo huyo. Na mimi nikashangaa kulikoni, kumbe tulivyobaini ilikuwa kama rais wote Tanzania yule ndio mbeba mizigo watoto wa Mudi. Na ndio maana alipokuwepo mle ndani mle. Yaani hata goli la kwanza ilitokana kimbinde sana. Sasa nikamtumia ujumbe Djigui Diarra, nikamwambia wao waga wanaruhusiwa kuwashughulikia watu kama wao haki. Akija kwenye 18 zako, mpe kitu kinaitwa mkanye mwanao. Eh bwana, miezi 8 yupo kitandani. Keep down mwenye jina jepesi kama mgogo.
Lakini tumeshinda ile magoli baada ya yeye kutoka nje kupata ile nasema majeraha.
Ehe. Sasa yani sasa ametoka na mbeba mizigo yule, si ndo kaingia Makonda yule. Mnamuita si nani sijui alonenepa mpaka kichwa yule. Sasa yule Mickson, yule Miki ana jina jepesi kama mgogo anaitwa Miki. Sasa kama una mifugo nyumbani kwako, unamtoa kuku unamuingiza bata, kuna nini kinachotokea hapo? Wewe una mfugo nyumbani kwako unamuuza kuku alafu unaingiza bata, unajua kinachotokea hapo? Unajua pia bata jinga jinga yani popote lenyewe yani linajiendea tu. Kwa sasa nikaona alipomtoa yule, aliposhughulikiwa yule kibu yule, nikaona mbeba mizigo kashaisha naingiza bata, nikwenda kujipigia tu. Beba mizigo nilishasema watoto wa Mudi magori yao ya ukinyemba, na mimi nilikuwa nakachanganya. Hii mvua lote linamwagika lisio bure hili. Hebu angalia wale wazee kutoka Idifu, hebu angalia wazee wa kamati wale walilundamana hivi kwenye mechi za kimataifa, wale wazee tuwaoni. Tunashangaa kwenye dabi, kwanza sio dabi. Sasa hivi wala nje sio watani zangu. Mimi sasa hivi naongea na Raja.
sisi dabi yetu na Azam, dabi yetu na Azam.
Mimi sasa hivi Mamelodi, mimi sasa hivi Raja Casablanca ndio wazi yangu mimi. Kwa hiyo hawa sasa hivi ni kama Dodoma Jiji. Utofauti Dodoma Jiji iliyochangamka. Unaona nimemlamba kitu cha sasa kwa taarifa nilizozipata, nasikia Robert sasa hivi anaitafuta Vingunguti.
Tano Hamza
Kwa taarifa nilizozipata, sasa hivi Robert anaitafuta.
anaenda kutafuta nini huko?
Mimi nilishasemaga watoto wa Mudi wacha washinde mechi hata 20. Wakija kukutana tukiwa dufua mechi moja tu biashara imeshaisha. Sasa hivi anaitafuta Vingunguti. Kwa hiyo biashara ishaisha.
Anaenda airport kwa mguu.
Kwa hiyo wanaenda kuchukua ndege. Yaani kesho sasa hivi mpaka sasa hivi Watoto wa Mudi hawana kocha.
Mzee Utopolo mechi moja.
Mimi nimekwambia hivi.
Wewe Utopolo sio ndege, anaungaunga mabati anaenda Mbezi.
Nimekwambia wale wa hata Unamwona huyu? Yaani sasa inategemea na pale Vingunguti. Ukifika pale nani pale wanaita njia panda pale. Kuna njia inaelekea Mbezi. Unaweza ukashangaa kaenda kuchukua kimbinyiko Mbezi pale. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba watoto wa Mudi watashinda hata mechi 20 mfululizo. Ila wakidungwa moja tu, haya matatizo na kuanzia. Unaona nimemkarabati leo, kaingia kwenye mfumo, nimemnyoa, nimemdufua. Kwa hiyo sasa hivi Robert yule timu ile kaiacha. Hao sasa washamtimua. Mabegi yote nasikia walikuja nayo hapa. Na mimi nitaka nishangae pila Argentina, pila Winome, pila Gamondi.
Simba hii uliocheza nayo leo na ile Simba ambayo uliocheza nayo kombe la
Nani? Amefanyaje?
Umeionaje performance yake?
Ila na Robert au?
Performance ya kikosi cha watoto.
Ya watoto wa Mudi. Watoto wa Mudi hawana mpira wale wale ukinyamba tu. Kama zinakwambia kwamba mbeba mizigo yule nani yule Kibu Denis. Unaona alivyotolewa sasa. Ule ndio msukulo unaobeba mizigo ya watoto wa Mudi. Unaona alivyotolewa? Na ile mvua sio bure bure. Ile mvua ilikuwa inapunguza idadi ya magoli. Lakini kama kulingegonga jua, ningepiga zile snake ball 10 leo zingefika ndani humo. Sasa wakaamua kupunguza zile goli lile bamvua lile. Wakapunguza unakabaki hamsa. Kwa tuambia sasa hivi mtaani sasa hivi tunaspeana hamsa. Yaani mimi nawatangazia wananchi wote duniani kote, kesho waamke saa 8. Lala utupe mguu mpaka juu ya bati huko. Kesho unaamka saa 8 kesho. Kwa laini pila winome.
Wengine wanakesha mchana, wengine tunakesha usiku.
Kesho kazini.
Pila winome. Leo sasa hivi nina pila winome, pila uyangasule. Wewe unafikiri Gamondi unafikiri mtu mchezo mchezo? Nimekwambia nimempiga kipigo cha paka mwizi. Ushawahi kukutana na kipigo cha paka mwizi? Ndio nimemgonga ndani huko. Nimemwambia aache ukinyemba. Tucheze mpira ya wachezaji waliosajiliwa kwa mabilioni ya pesa. Engineer Hersi kasajili wachezaji wenye hadhi ya kimataifa. Yaani kama ni nyumba ni Pentagon ile Washington ile, yani ikulu ya Marekani. Ndio hadhi ya wachezaji. Yaani nimekwambia Engineer Hersi malaika uko mbinguni huko wanampokea na makofi. Lakini ozi yule. Tunaona wananchi sasa hivi tunaenda kulala miguu juu ya bati huko. Leo tunaenda leo tunaenda kulala miguu juu ya bati yani nakwambia kesho naamka sana. Saa 8 kesho mimi naamka. Saa 8 mchana naamka. Kwa Pilali winome. Mwambieni kama hajalizika turejeane kesho. Maana nasikia kuna dakika 10. Nasikia kuna dakika 10 zimebaki ndani. Yaani mpira hapo umeishia dakika 80, hujaisha mpira. Kwa hiyo mwambieni kama anahitaji tena, mwambieni turejeane kesho asubuhi na mapema. Saa 12 tupo hapa. Tunakuja kumalizia kiporo kilichobaki. Mwambieni nani anayefuata tena. Kwa hiyo nimerudi kwenye hasi yangu, maana mpaka mchana Azam alikuwa anaongoza kwa pointi 1. Kwa hiyo nimerudi naongoza kwa pointi 3. Kwa hiyo waambieni wimbo huu hapa, wakacheze wanapochezaga, kacheza unapochezaga, kacheza unapochezaga. Simbilisi nafasi ya 3, Azamu mshikaweke mfunga madishi yuko nafasi ya 2.
Lakini mzee Utopolo, ngoja tukuache kidogo.